People are first, they are a bit skeptical, yeah? The South African type apples, can we produce them here?
Very good idea.
Yeah, it's like it's a...
So where are you? In Iringa?
We are in close to, between Iringa and Mafinga.
Iringa. Okay. Silverland. Yes.
We are next to Silverlands, we're like, yes, exactly.
Yeah.
And I mean, see, in the last years, everyone has planted avocados, right? And for avocados, the price has already fallen. Grace and William, scan Instagram, talk with the farmers who bought. There's no better business opportunity for the cold regions than
Zamani kama
Makete,
in general everywhere. Lushoto, Tanga.
unajua kidogo tunabadilika, tumeona hata vimeota vya umeme vinapotea.
And I mean, see, Tanzanians love apples. I don't know why, Grace.
Kwa hiyo tunapambana sana
A woman at home wants her husband, if you can choose between bring me a mango, pineapple or an apple, what will you go for?
I will go for apple. So this is a product.
This is exactly, this is dried apples. Yeah. This is dried apples, very sweet, 100% organic and 100% made in Tanzania.
Okay.
See, for example, people ask me always like, how many apples do I harvest?
Uh-huh.
If you buy 5 trees,
5 trees.
after year 4, you will harvest from every tree over 200 apples.
Uh-huh. 200 apples.
So if you buy 5 trees now, you have over 1,000 apples after year 4.
Nilikuwa namwambia Ndunguru hapo kama nyinyi mlikuwa mnamnyonya.
And see, apple trees going over 100 years old, yeah?
Namwambia bosi wake aliyekuwa bosi wake Ndunguru hapa Hamse.
So your great-grandchildren still can harvest apples.
Gibson hayupo tena.
So yeah, anytime, karibuni to our farm.
Asante, asante sana.
Yeah? And thanks for having us here at Makete.
And you are welcome here in Makete to come again and again so that we can talk to our people.
Everyone here from the Makete team is very nice, very cool, wants to help. So yeah, asante sana.
Asante sana. Shilingi ngapi?
10,000. Yeah. Huu mti unaweza una tabia moja, ukiupanda unaanza kuweka maua baada ya kupanda kwa sababu ni bado. Ila tunashauri mwaka wa kwanza toa maua yote. Yanayoweka toa. Kwa sababu mkulima mwingine ukimwambia mwaka wa kwanza toa maua, yani akiupanda hivi akaona maua yametoka ndo ametoa.
Nakuelewa.
Inayofuata anasema ah, si mwaka wa kwanza uliniambia. Kumbe mwaka unatakiwa mwaka ulioanza ile tarehe mpaka ile tarehe nyingine ya mwaka ule mwingine unaofuata uliopandia ndio huo mwaka umekamilika. Kwa hiyo jitahidi unatoa.
Lakini mi nina swali kidogo. Mlikujaga walikujaga wakafundisha, tuliingia darasani kabisa tukasoma mkarita, lakini sasa hivi sioni
Yeah.
Ya tupo
Hiyo amsha mbona haipo?
pressure ya kuja Makete ya mji tena.
hapana.
Na kupitia wale wakulima ambao mliwapa mbegu at least kuendelea kuangalia darasa lao lilikuwaje.
Mlirudi?
Wakulima wote narudia, mimi ndo mwenyewe anayehusika na hii idara zote, na mimi ndo natembelea wakulima wote, na ndo maana tulichokuwa tunafanya ni kimoja, tunapenda tushirikiane na maafisa kilimo na idara za halmashauri, kwa maana kwamba halmashauri ndo wenye watu na wakuu wa kilimo wale. Sasa tukipata watu wanatuambia bwana, tuna semina sehemu, ni rahisi kwenda kwa watu ambao wako sehemu moja kutoa elimu kwa wakati mmoja.